Uhali gani mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don? Karibu sana darasani leo. Maalim Shafii The Don amekuletea uchambuzi mzuri wa jini Qarin na namna anavyoweza kukunufaisha wewe kwenye maisha yako. Awali yote napenda nikujuze wewe mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don kuwa Maalim amekuletea dawa ya tufe la mafanikio kwa ajili ya kumkomboa yule aliyepoteza dira ya mafanikio, funguo ya kufuli zote zilizofungwa katika maisha yako. Dawa hii ni kwa ajili ya wale watafutaji walioamua kwenda kinyume na utumwa wa kimaskini. Kama ulikuwa mtu mwenye mikosi, vikwazo, matatizo chungu mzima, ukitazama unaonekana kituko, basi dawa ya tufe la mafanikio itakupa nuru na kukufanya uonekane. Dawa ya tufe la mafanikio itakutoa kwenye dimbwi la giza na kukuweka katika nuru. Kama unatamani juhudi zako zilete matunda na kupata maisha matamu, basi jibu ni dawa ya tufe la mafanikio. Kujipatia dawa hii, usisite kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 2556920007575. Maalim hatumii TikTok wala Facebook, ila anapatikana katika akaunti yake ya Instagram yenye blue tick na anatumia jina la Don_Shafineyz. Utambuzi juu ya uwepo wa jini Qarin umekuwepo katika tamaduni tofauti duniani na kiumbe huyu ameelezwa kwa majina tofauti kulingana na imani za watu. Kwa Kiarabu, Qarin maana yake halisi ni mwili wa kiroho wa mwanadamu, ama sehemu ya mwanadamu mwenyewe au kiumbe kisaidizi. Kutokana na asili yake, Qarin wameainishwa kuwa miongoni mwa viumbe vya aina ya majini. Qarin huelezwa kama mshirika wa nafsi ya mtu. Qarin huwa na mtu tangu kuzaliwa kwake hadi kufa. Neno Qarin linatokana na jina la Kiarabu lenye maana ya mwenza, komredi au mshirika wa karibu. Katika tamaduni na mila za uchawi wa huko Magharibi, imani juu ya uwepo wa shetani la mtu binafsi imesemekana kuwepo tangu enzi za hekaya za miungu ya Kigiriki. Kipindi hicho roho hizo ziliitwa miungu midogo inayoongoza binadamu katika maamuzi na matendo. Kwa Kirumi, neno fikra lilikuwa kipengele cha muhimu cha imani ya kiroho ya Kirumi na ilizingatiwa kama malaika mlinzi na ilionekana kama roho ya mwongozo na ulinzi inayohusishwa na kila mtu. Maalim Shafii The Don anasema roho hii inajitokeza katika njia ya mawazo na ni muhimu kwa mtu kuona utambuzi juu ya roho hii kwa ajili ya kukua kiroho. Roho hii inajitokeza katika njia ya mawazo. Majini aina ya Qarin wanaweza kuwa wa kiume au wa kike, huku Qarin akiwakilisha wa kiume na Karina kuwa wa kike. Katika imani ya Kiislamu, viumbe hivi mara nyingi huitwa mashetani na wengi wao huchukuliwa kuwa wakorofi, wakiwa na lengo la kupotosha watu katika sehemu mbalimbali za maisha yetu. Maalim Shafii The Don anasema mtu mwenye kufanya magano na Qarin atakuwa na mamlaka juu ya vitendo na maamuzi yake, kwani atakuwa na fikra itakayompotosha. Ukiwa na mahusiano mazuri na Qarin wako, utaweza kufungua milango yako mikubwa ya mafanikio yako ya kimaisha katika kila nyanja, kuanzia kipato hadi mahusiano, na kukuongezea nguvu zako za kiroho. Qarin wako atakuwa ndio chanzo chako cha kuelimika, kwani atasababisha uwe na mawazo ya hekima na atakayokuwa chanzo cha kukuinua katika kila nyanja ya maisha. Kwa kutumia maagano, Qarin atakulinda dhidi ya mambo mabaya pamoja na ajali zote, kwa sababu ana uwezo wa kukinga sura yako ili kusiwe na roho mbaya inaweza kupenya ndani yako. Qarin anaweza kukuzuia kufanya maamuzi mabaya maishani, hata kama yataonekana kwa maamuzi mazuri hapo mwanzoni. Maalim Shafii The Don anasema Qarin wote wana mawasiliano moja kwa moja na ulimwengu usioonekana na wanajua zaidi kuliko mwanadamu yoyote. Unaweza kumwagiza Qarin wako kutekeleza kazi maalum kwa niaba yako. Pia unaweza kumwomba Qarin wako ashawishi mawazo ya watu wengine na kusababisha wao wakuamini, au mwanamke unayempenda kuvutiwa na wewe kwenye mawazo yake, yani akose kukufikiria, kwa sababu Qarin wako anaweza kumfikia Qarin wa mwenza wako na kufanya makubaliano. Mtu mwenye kufanya maagano na Qarin atakuwa na nafasi kubwa ya kukua kiroho, kwani hatakuwa na mawazo pingamizi. Kwa ajili ya kutengeneza mkataba wa kichawi wa jini Qarin, Maalim Shafii The Don hutumia jina la mtu na tarehe yake ya kuzaliwa ili kupata jina la Qarin wake aliyepewa tangu kuzaliwa. Mkataba huo huandikwa katika karatasi halisi ya ngozi ya mnyama na kushtakiwa kwa mkusanyiko wa uchawi wenye nguvu za maunganisho maalumu yanayomuita na kufunga Qarin wako kupitia mamlaka ya jini wao aitwaye Mfalme Abadibaj. Tutamwongelea katika darasa zijazo. Maalim hutengeneza hirizi itakayotumika kuhakikisha Qarin wako hatakudhuru, bali atakuwa chini ya mamlaka yako. Pia utapewa pete itakayokuwa kama daraja la kiroho lenye kupitisha nguvu ya Qarin.
Maalim Shafii The Don anasema hii ni fursa ambayo hautakiwi kuikosa, fursa ya kipekee na aina yake. Kama na hili litakupita, basi umeandikiwa kufa masikini. Maalim Shafii The Don anasema Karin ni miongoni mwa mashetani, na tunajua kwamba shetani ni aina ya majini. Kila mtu ana karini wake, yaani shetani wake, tangu wakati wa kuzaliwa kwake. Na shetani huyu anaweza kumfanya mtu huyo apotee na ukaa ndani yake kama vile damu inayotiririka katika mwili mzima. Mwanadamu anapokufa kwa kifo cha kawaida, karini wake anakuwa huru, kwa sababu kazi yake hupangwa na kuisha pale binadamu anapokufa. Karini anaenda wapi baada ya kifo cha mwanadamu? Hakuna anayejua. Hata hivyo, Maalim Shafii The Don anasema watu wanapofanya mila za uchawi katika kujaribu kuita roho ya marehemu, basi wanachokiona si roho ya mtu bali ni karini wake, kwani karini wa binadamu anafanana kabisa na mtu huyo, na karini wa mtu hubeba tabia zote za mtu kwa sababu yeye alikuwa sehemu ya mawazo yake. Karini wa mtu aliyekufa anapojitokeza, sura na sauti yake huwa kama ya mtu aliyekufa. Hiyo inawafanya watu waliomwita kuamini aliyekuja ni marehemu, na chochote watakachoambiwa wataamini, hata kama karini huyo atawapotosha. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba karini sio tu kwamba hudumu baada ya kifo cha mtu, lakini anaweza kushiriki katika kueneza uovu na kuendelea kuipotosha dunia, na anaweza kuongoza watu wengine kupotea kama hatawekwa chini ya mamlaka. Na huu ndio mwisho wa darasa la Maalim Shafii The Don. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.